Binafsi na kufahamu, lakini nataka nikupe moyo na nikutie moyo Mheshimiwa Waziri. Kati ya mawaziri ambao wametenda haki kwenye idara ya kilimo ni wewe. Mungu akubariki sana kwa sababu ni waziri pekee ambaye tumeonja kutoingilia biashara ya kilimo. Ni waziri pekee ambaye umetambua kwamba kilimo ni biashara kama ilivyo biashara nyingine. Mungu akubariki sana. Lakini kingine ni kushukuru sana kwa ajili ya mfumo rafiki wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima. Mungu akubariki sana. Na hata wasaidizi wako pia akaenda kuwabariki. Kile kitu kimetengenezwa vizuri. Si umeona kikitikisa kidogo tu nyaya zinasema kwamba hapa pana kitu kimetokea kibaya. Kwa hiyo nikushukuru sana, nikushukuru sana sana kwa ujio wa Madibira katika shamba letu hili. Nataka niseme, msema kweli mpenzi wa Mungu. Hizo hekta 2000 ambazo mkuu wa mkoa anazisema, nataka nimsaidie hata mkuu wa mkoa, nataka nikusaidie hata wewe. Shamba hili lote tunaloliona hili linatokana na kijiji hiki kimoja, kijiji cha Mahango kilichopo kata ya Madibira. Hawa wana kijiji cha Mahango walijitoa muhanga kukabidhi shamba hili ambalo linamilikiwa na kata nzima, ambayo ardhi zinatoka kwenye kijiji hiki kimoja. Wakatoa muhanga wakakabidhi hili shamba. Hili shamba sasa linamilikiwa na wanakata wote pamoja na kata jirani ambayo baadaye ilikuja kujipachua kata ya Miomboni. Kwa hiyo ni sadaka ya watu wa Mahango. Sasa hizo hekta 2000 wanazosema, hizo ndo nchi kavu ambazo sisi watu wa Mahango na watu wa Mkunywa na watu wengine tuligawiwa sasa. Maanake mengine ni mashamba ya asili, tunalima mahindi babangu, tunazalisha chakula. Hatuwezi kutegemea mpunga peke yake tukasema ndo utakaotuvusha. Nataka niseme uhalisia. Yani fanyeni utafiti wote, nendeni mkaangalie hizo hekta 2000 mtaziona kwamba ni kweli ni pori lilitengwa au ni mashamba ya watu ya asili ambao wanaendelea kuzalisha. Kwa hiyo nataka mtoke na hiyo picha. Hakuna ardhi iliyotengwa kwa ajili ya watu wa Mnazi, hakuna ardhi iliyotengwa kwa ajili ya watu wa Mlonga. Ile ni shamba ambalo hata wana Madibira wenyewe haliwatoshi. Wana Madibira tunanyamaza kitu, hatuwasaidii viongozi. Tunatakiwa tuwasaidie viongozi hawa ili waweze na wenyewe kuelewa. Tukiwadanganya kwamba kuna ardhi wakati hakuna ardhi, tutakuwa hatutendi haki. Waziri, nimeona niseme hili kwa niaba ya wenzangu. Wengine wamekaa kimya, mimi niseme, lakini hata huko nako wanakosikiliza wanasema amesema sawa. Hiki kitu mimi sisemi kama muongo. Kuna hata saizi ukipita kuna watu wamelima mahindi na ni sehemu ambayo tunazalishia mahindi. Maana yake chakula kikuu cha Watanzania ni mahindi. Sasa usipolima mahindi ukasema utalima mpunga. Alafu sasa hiyo ardhi imechotwa hekta 3000 imekabidhiwa AMCOS ambayo ni ushirika. Halafu hizo hizo tena hekta 2000, sijui ni hekta 2000 unazichota unaenda kuwapa watu wa Mnazi na sio wa kijiji cha Mahango. Sijui wao watu wa Mahango sasa. Na huku tena hifadhi, Mheshimiwa Waziri, huku hifadhi ni mpaka humo, ni eneo la Mahango. Hili ni eneo la Mahango lote limechukuliwa na hifadhi. Kwa hiyo kale kakipande ni kapande pekee sana ambako kamebaki watu tunakozalisha mahindi. Yaani tunawaomba jamani, mtuachie tuendelee kulea watoto kwa ajili ya chakula.